Nzala, mambo?
Kama kaa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona tabasamu kama lote.
Tabasamu na ambatana na ushindi.
Niambie. Furahisha kitu gani leo?
Nimefurahishwa na ushindi wa leo, tumeshinda. Nashukuru Mungu.
Surprise kama zote.
Surprise kama zote. Watu hawakutegemea kama Ateba atafunga zote mbili. Mara wamemzoea kwamba Ateba mechi hivi karibuni afungi fungi. Kwa hiyo watu hawajategemea hicho kitu.
Mbona yeye alienda kuombewa? Au na Ateba alienda kuombewa?
Hapana. Sisi hatuna mapepo. Kwa hiyo wachezaji wetu ukiona Ateba hajafunga ujue yani kuna mambo ya kukaa sawa katika mchezo huo.
Waliombewa na mapepo? Waliombewa na mapepo?
Wengi wao wana mapepo. Sasa utaombewa bila mapepo ndugu yangu?
Sasa wanafunguliwa.
Nafunguliwa tayari ujue kuna kitu kilikuwa kinakusonga.
Milango ilikuwa imefungwa.
Ndio maana wanaombewa.
Basi sio mapepo.
Yaani kuna kuombewa na kusomewa dua. Ni vitu viwili tofauti. Kuombewa ni kukemewa. Umeelewa?
Kwa ndugu yetu aliombewa, alikemewa.
Kama Ateba alisomewa dua.
Ateba.
Labda so kukemewa.
Wewe. Na wewe ulifanyia dua. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimwombea dua.
Tuna ile nani tu wa kusema tunaomba leo Ateba afunge, hiyo pia ni dua.
Muhimu zaidi. Kipi kimekufurahisha zaidi leo ama kimekusurprise? Ukitazama kikosi cha kwanza tumekiona kuwa kina mabadiliko makubwa sana tofauti na ambavyo tumezoea kuona.
Kimenifurahisha Simba leo tumepiga mpira mzuri sana. Mpira mzuri. Ateba amefunga, nimefurahi sana Ateba amefunga mbili. Maana watu washaanza kumpatia maneno nini nini. Ateba na kocha amepanga kikosi kizuri. Kimeonekana kila mtu amecheza mpira ambayo hakutegemea fulani hatoingia au fulani hatoingia, leo ameingia. Kwa hiyo nafurahi sana kuonekana Simba.
Budo umemwona? Budo Mutale.
Budo nimemwona anasema Budo inabidi kuna vitu arekebishwe. Inabidi arekebishwe pia apewe muda. Hakuna mambo fulani hivi anakosea kosea anaonekana.
Kwa hiyo inabidi apewe muda.
Inabidi apewe muda pia kocha aendelee kuna vitu amuelekeze. Mpira wa ligi inahitaji hiki, inahitaji hiki, inahitaji hiki. Natumai atakuwa kwenye mwendelezo mzuri kama ilivyokuwa mwanzo.
Clean sheet ya 10 kwa Pinpin Camara.
Yule Spiderman, malizia Spiderman.
Spider-Man. Sio Spider Kamara.
Sema Spiderman afu ndio naenda kuongea.
Spider-Man.
Pin pin.
Clean sheet ya 10.
Yule ni kipa. Achana na nani wale wanaolindwa na mabeki, yule ni kipa.
Wewe ndio na nani?
Kuna mtu analindwa na mabeki na kipa ambaye analinda goli. Tofauti. Watu wawili tofauti.
Taje?
Siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja. Kuna mtu analindwa na mabeki na mtu ambaye analinda goli. Ni watu wawili tofauti.
Balaa. Wana balaa.
Ndio hivyo.
Na tukimtazama Kagoma ameingia kipindi cha pili. Ile namna ambavyo anacheza, unaweza kumuelezeaje Kagoma?
Kagoma. Kagoma ni mchezaji. Ni mchezaji mzuri, anajua majukumu yake na anacheza katika nafasi yake vizuri. Kama ulivyomwona leo amecheza vizuri. Siku zote yani akiingia Kagoma, najua kabisa hapa hakuna baya. Anasema acheze mpira mzuri na mpira unaoeleweka na tunaweza tukapata ushindi. Na kama leo ameingia na bado tukaendelea na ushindi wetu.
Mtani wako anasema popote mlipo anataka afuate, anamtaka kumfuata mai wake. Kesho anacheza hapa mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mashujaa.
So anakuja uwanja huu hapa. Ule kule amekimbia. Kukimbia uwanja sio suluhisho. Ungekimbia ligi sio uwanja. Kukimbia uwanja sio suluhisho.
Sasa ende wapi? Anakimbia ligi anaenda wapi?
Sasa atafanyaje? Kwani alivyokimbia uwanja ameenda wapi? Sema kuja huko. Kwa hiyo sijajua.
Pembeni
Na natumai timu inayocheza naye itapambana iwezekanavyo washinde.
Mashujaa.
Sinajua wale watoto. Mashujaa sinajua. Washaitwa nani? Ila Mashujaa kwa timu pinzani sio sisi. Wao ni Mashujaa. Ngoja wacheze. Ni wabishi watoto wa Kigoma wale ni wabishi.
Wahao. Kama unavyojua waha.
Mimi natumai Mashujaa watacheza vizuri. Najua mpira huo hautabiriki. Wanaweza wakacheza vizuri wakashinda. Pia wanaweza wasicheze vizuri kwa kiwango chao wakadraw. Kwa hiyo natumai hivyo.
Kwa kesho unaona sare au draw?
Naona Mashujaa wanaweza wasipate ushindi kwa sare. Umenielewa?
Hawezi nielewa.
Unasema tufanyeje?
Wasipate ushindi kwa sare. Yaani kufungwa wanafungwa yaani ni sare. Umeelewa? Au lazima ni mpaka nikuchambulie. Lazima washinde au wapate sare. Si umeelewa? Washinde au wapate sare Mashujaa.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Shukrani. Na kwako pia.